Isingekuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba yangu,
Baba yangu wa mbinguni,
yanipasa,
isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Damu yako ya thamani imeniosha kabisa.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba
Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Jire, Jehova Rafa, Baba, tunafika mbele zako muda kama na huyu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ambao unatulinda usiku na mchana, wewe ambao unatupigania vita tunavyoviona na tusivyoviona. Baba, wewe ni msaada wa karibu, unaweza yote katika maisha yetu. Baba Mungu wetu uliye mbinguni, tunafika mbele zako muda kama na huyu, tukilitapa jina lako, tukiliinua jina lako, jina ambalo liko juu ya majina zote. Wewe ndio umetuokoa, wewe ndio umetufanya kuwa wana wako. Neno lako linasema ya kwamba Baba, kwa yule anayekuamini amepewa uwezo wa kuwa mwana wako. Tumekuwa wana wako Baba. Tumeshukuru sana kwa kazi yote ambayo unaendelea kututendea katika maisha yetu. Wewe ni msaada wetu wa karibu Baba. Muda kama na huyu Mungu, tunahitaji Baba uwepo wako, puissance yako mon Dieu mon roi, presence yako Baba, kwa ajili ya neno lako, kwa sababu tunahitaji Baba ili neno linalotoka na kinywa chetu Bwana liwe neno lako Bwana, upako na miujiza ya kutoka kwako. Tunahitaji mafuta, uwezo wa kutoka kwako, ili neno tunajua ya kwamba wanalolifata sahihi Baba wapate uponyaji, wanalolifata sahihi Baba liguse maisha yao, liokoe wale ambao wako ndani ya giza. Baba, tunajua ya kwamba muda ni huyu ambao wewe mwenyewe unaenda kujitukuza na kutenda kazi katika maisha yetu. Wewe ndio msaada wa karibu Baba. Asante, uko mwema, uko mwenye miujiza. Bariki, upewe sifa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Asante sana. Tunashukuru sana Mungu wetu aliye mbinguni ambaye ametupatia muda huyu tusimame mbele yenu kwa kuweza kuhubiri neno la Mungu. Wapendwa, najua ya kwamba munanifata katika hii video ambaye ukiifata kwa makini itakusaidia. Ndugu mpendwa, kwa siku zilizopita tulisimama na wewe katika maombi. Wewe ambao huko Sweden una shida ya estoma, najua Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu amesikia kilio chako mpendwa. Magonjwa yanayokusumbua, pokea uponyaji na upate miujiza. Usiogope mpendwa, kwa sababu Yesu anakupenda. Usiogope kwa sababu Yesu iko nyuma ya neno lake kwa ajili ya kutenda miujiza. Nashukuru sana kwa wapendwa wote ambaye wanaojitoa kusikia hizo ujumbe ninazotia katika YouTube na mafasi zote, kwa sababu kupitia hii mavideo watu wengi wako wanaokoka.
Na ni mlango ambao tumepewa kwa ajili ya kupasha habari njema kwa wale wote katika dunia mzima. Basi mpendwa, nashukuru sana kuwa nami katika video hii. Mungu atakusaidia. Amen. Sema amen. Mbele tuanje mahubiri yetu ya siku ya leo, nataka nigusie kitu moja ambazo nilikuwa nikifata katika video moja mpendwa aliyotia katika YouTube, na nikaona fasi moja kwa mji ya Afrika wanachoma watu, wanasema watu ni walozi, watu ni wachawi. Ndugu mpendwa, nataka nikuambie hivi, nyinyi mnaofuata hizo video, jinsi watu wanasimama wanaanza kuchoma watu eti watu ni wachawi. Kwa kweli, kama mimi mtumishi wa Mungu nasimama nikikuambia kweli, wachawi wako. Shetani ako na wajumbe wake na mojawapo ni wachawi. Lakini swali ninakuambia, na ningelikuwa hapo wakati wako wanachoma watu, ningeliwauliza, kweli Yesu wetu, kweli watu wanasahau kama Mungu aliye juu iko na nguvu sana, na huyu Mungu iko zaidi ya wachawi. Na acha nikuambie mpendwa, hawa watu waliochoma wale watu wanakosa tu watu kutukuambia Injili. Biblia inasema hivi, vita vyetu sio vita vya mwili wala vita vya damu, lakini vita vyetu ni vya kiroho. Na Yesu alikuja kwa ajili ya watu kama hawa. Sasa kwa nini wewe unaenda kuchoma mchawi? Kwa nini wewe unaenda kuchoma mchawi yana kwamba unaenda kumumaliza? Ndugu mpendwa, Biblia inasema hivi ndani ya Agano la Kale, ndani ya sheria Mungu aliyopatia, amri Mungu aliyopatia Musa, kuna amri ambayo Mungu anasema tusiue. Biblia inasema tusiue. Unajua watu wanashindwa kuelewa maneno ya Mungu. Watu wanashindwa kusoma Biblia, nini inaandikiwa katika Biblia. Watu wanatafsiri mambo yao, wanaelewa mambo yao. Na nilipofuata hiyo video nikasema ya kwamba inabidi wale watu wasiniambie kama watu wale ni Wakristo. Basi acha tupite katika mambo yengine. Leo nataka nigusie kwa ajili, kichwa yetu ya siku ya leo ni kwa ajili ya wito. Wito ni kitu ya maana sana. Mtu anaweza kukuita, mwanadamu anaweza kukuita, baadaye unafika mambo anakuitia inakuvunja moyo. Alafu kitu nataka nigusie ni kwa ajili ya wito ambao Biblia inasema wito wa Mungu. Wito. Na ninataka nigusie kwamba Mungu anaweza kuita. Mungu anaita watu wote. Mungu anaita watu wote wakuje kwake. Lakini Biblia inasema ya kwamba waalikwa ni wengi. Yes, yani Mungu anaalika watu wengi. Waalikwa ni wengi, lakini wachaguliwa ni wachache. Mungu anaita watu wote, lakini wale ambao wanaosikia sauti ni wachache. Alafu mtu anapoitwa, Nataka niingie, labda hii mafundisho inaweza kuwa tu ni mafundisho ambayo inaweza kusaidia watu ambaye wanataka kutumikia Mungu na wale watu ambaye hawajakutumikia Mungu, lakini Mungu atawaita wamtumikie Mungu. Wito sio kitu ya kukamata kwa urahisi, kwa sababu wito ina gharama yake. Wito ina gharama yake. Wito unapoitwa ujue utapitia katika furaha, utapitia katika mateso, utapitia katika vitu mingi ndani ya wito. Nataka tusome Biblia zetu. Kuna story moja ya mtu mmoja ndani ya Biblia ambaye inanifurahishaka sana. Na huyu mpendwa Mungu alimuita. Na kwa sababu ya ile wito, huyu ndugu alikuwa anapita katika shida sana. Utasoma Biblia kama huko unanifuata saa hii, soma Biblia ndani ya kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa kwanza mpaka 37. Biblia yangu ni ya French hapa. Lakini hizi ni historia za Yusufu. Hizi ni historia za Yusufu. Yusufu Mungu anamuita. Mungu anapatia Yusufu ndoto za aina mbili. Ukisoma ndani ya Biblia utaelewa mambo haya. Yusufu Mungu anampatia ufunuo ya kwamba ndoto yake ya kwamba yeye atatawala ndugu zake. Na hiyo ndoto akakuja anaeleza ndoto kwa baba yake, anaeleza ndoto kwa ndugu zake, anaeleza ndoto kwa marafiki, anaeleza ndoto. Haleluya. Unajua Mungu kama amekufunulia kitu, watu wengi Mungu amewafunulia vitu vizuri. Pendwa, usiwe haraka kueleza shida yako, kueleza maono yako, kueleza vizio yako, kueleza ile Mungu amekufunulia, kwa sababu hapo kunatoka vita. Kunatoka vita namna gani? Angalia Yusufu, Mungu anampatia ndoto na ile ndoto anaenda kueleza kwa ndugu zake. Na ile ndoto ikakuta Yusufu iko kwanza na shida na wandugu zake kuona ya kwamba yeye ndio wanapenda katika jamaa lake. Yeye ndio wanapenda ndani ya jamaa. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanamununulia mavazi, masuti mzuri ya mweupe kama hii yangu. Ikaleta chuki, ikaleta shida ndani ya jamaa. Haleluya. Yusufu kwa sababu ya ile ndoto, kwa sababu ya ndoto ikaleta chuki, ikaleta chuki. Alafu ile kuleta chuki ikamupitisha Yusufu ndani ya somo, ndani ya mafunzo, ndani ya masomo. Haleluya. Juu unajua wakati unapopita ndani ya shida, mtumishi wa Mungu, unapopita ndani ya shida, ile ni masomo Mungu anakupitiza ndani ili upate akili, ili upate namna gani utasimama kiroho. Nataka nigusie ile masomo ya kwanza. Somo ya kwanza, masomo ya kwanza yenye Yusufu alipitia ndani. Unajua hizi masomo ninataka nigusie ni masomo zenye zinasaidia Watu kukomaa kiroho, mtumishi wa Mungu kukomaa kiroho, ni hizo masomo zinasaidiaka. Unaona mtu amepita ndani ya mavita na hizo mavita amezishinda, na unaona mtu anakomaa tena kiroho. Haleluya. Somo ya kwanza nataka nigusie yenye alipita ndani ni kukataliwa. Haleluya. Sema amen. Kukataliwa. Kama mpendwa, kama umeanza kazi ya Mungu, usizani kama watu wote watakupenda. Na mimi nasemaka, ukiona watu wanakupenda, wanakupenda penda sana, ujiangalie mzuri. Ndiyo mzuri, watu wanaweza kukupenda, mimi sikataa. Lakini nataka nigusie kwa ajili ya hii somo, kwa ajili ya hii masomo yenye huyu mpendwa Yusufu alipita ndani. Somo ya kwanza, anapita ndani ya kukataliwa. Tena nakataliwa na wanani? Wa ndugu zake, familia yake, wa ndugu wenyewe wanatoka nao ndani ya tumbo moja. Kama uko mtumishi haujakataliwa, hauyapita ndani ya hii somo mpendwa, ungali utapita ndani. Kukataliwa. Kukataliwa na nani? Na jamaa. Unajua hii ni somo yenye watumishi wengi, ninaposoma Biblia yangu ninakuta kila watumishi wengi wamepita ndani ya hii somo, ndani ya hii mafundisho. Iko mafundisho yenye Mungu anatupitisha ndani ili tuingie katika hatua ingine ya kiroho. Kumbuka Ibrahimu, Mungu anamwambia atoke, atoke, atoke ndani ya nini? Ndani ya jamaa lake. Unajua juu ya nini Mungu alimwambia Ibrahimu atoke ndani ya jamaa lake? Ni kwa sababu, acha nikuambie hii, Ibrahimu, baba yake Ibrahimu na jamaa lake Ibrahimu walikuwa wanaabudu miungu. Alafu siku moja Ibrahimu akasema, hii miungu mnayoabudu sio miungu ya kweli. Kuna Mungu aliye hai. Kuna Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Kuna Mungu. Unajua wakati mwingine utakataliwa kwa sababu unataka kusimama katika kweli ya Mungu. Utakataliwa kwa sababu watu hawapendi kusikia neno ambayo unaosema ya kutoka kwa Bwana. Utakataliwa kwa sababu unasimama katika Injili. Ndio maana unaona watu wengi wanapookoka.